Tayari naona uko kwenye uwepo. Chukua chupa yako, nyanyua juu, nyanyua juu kabisa. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu wa ibada.
Laboshate.
Neno lako linasema, ukamwambia Samueli, nenda kwenye malango ya Yese, lakini utamkuta mtu ambaye amefichwa mbali sana, naye nenda ukampake mafuta, naye atakuwa mfalme badala ya Sauli.
Tatalamis. Rikatala. Teimosha. Tatalamis. Riamos. Tatala. Tatalamis.
Umenituma katika mji huu Bwana.
Ram.
Kuna watu wamenyimwa ufalme kwa sababu ya nyayo zao. Kuna watu wamenyimwa ufalme kwa sababu ya mikono yao. Kuna watu wamenyimwa ufalme kwa sababu ya paji zao za nyuso. Watu wameteka ufalme wao, wamewafunika. Kama Samueli walivyomficha, wamewaficha, wameficha maisha yao, wameficha hatima ya maisha yao, wameficha kazi zao, wameficha biashara yao. Ghafla wanapojipaka mafuta wakatokee kama Samueli, wakang'ae kama Samueli, katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya ufunguo uliyenipa na mamlaka uliyenipa. Mafuta saini na kugeuza katika jina la Yesu. Usiwe mafuta ya kawaida, ukawe mafuta ya upako. Nenda katumike na nguvu za Mungu kama portal of contact kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea huo upako mafuta. Karibu nguvu za kichawi, karibu nguvu za mapepo, karibu kila ilizi walizolishwa, karibu kila vitega vya aina yoyote. Mafuta, pokea upako. Karibu roho za mijusi, karibu roho za nyoka, karibu kila ambacho shetani ameharibu. Kafungue matumbo yaliyofungwa, kafungue nyayo zilizofungwa, karudishe nyota zilizokuwa zimeibiwa kwa jina la Yesu. Mafuta, pokea upako na kuweka wakfu kwa neno la Bwana. Biblia inasema Yesu akakusanyika na wanafunzi wake, na siku ile wakawapaka watu mafuta, kukatokea miujiza kupita kawaida. Saa hii ikawa ni saa ya miujiza pindi watu watakapojipaka mafuta. Mafuta, pokea nguvu ya kifalme, pokea nguvu ya kifalme ya kikuhani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nenda katumike na nguvu ya Mungu. Amen. Anza kumiminia jirani yako ambaye hana, miminie mpaka kutoka kwenye visigino vyako mpaka kwenye vidole vyako, paka. Baba, katika jina la Yesu, paka kwenye vidole vyako. Ninategua mitego yote waliokuwa wametegewa kwenye visigino. Ninaimarisha visigino vyao sawa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 33 na mstari wa 3. Biblia inasema kwa sababu ya kupakwa mafuta na asheri yakubaliwe. Miguu yako ilikuwa haikubaliwi, leo ikakubaliwe. Ilikuwa imekataliwa, leo ikakubaliwe. Ilikuwa inakwenda gizani. Kila walioiharibu kwa maneno ya maji, miguu kuanzia sasa na kutakasa, ninakuvalisha viatu vya chuma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wachawi wasikuweze, ukaelekee kwenye baraka. Neno la Mungu likawe ndio taa yako, ewe mguu. Kisigino chako ambao walikuwa nakubia wasiweze tena kukubia katika jina la Yesu. Chukua tena mafuta yako, jipake kwenye paji lako la uso. Baba, katika jina la Yesu, walinena maneno mabaya kwenye paji lake la uso, asiolewe wala asioe wala asionekane kibiashara. Saa hii anavyojipaka kwenye paji lake la uso, sasa likaanze kung'aa, nyota yake ikarudi katika jina la Yesu. Ninairudisha nyota yake, jipake mpaka kichwa kizima, mpaka kwenye masikio katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, ninarudisha fahamu zao, narudisha akili zao, ninakomboa utashi wao, utashi wa kiroho, utashi wa miujiza, utashi wa ufahamu. Ninakomboa katika jina la Yesu. Ninawafungua watu wako wakaenda wakaone mambo mapya wanapotoka mahali hapa, miujiza mikubwa ikatokee, magonjwa yakaondoke, laana zikaondoke, vifungo vikaondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funga sasa chupa yako, yaliyobaki nenda nao nyumbani, kafanye chochote kwa uaminifu, kwa imani na kwa tendo la imani, na Mungu atakubariki.
Shapatekerimosha.